Ndio maana mimi nasema ukanipenda na mimi nakupenda, ukanichukia ukanichukia, ukanisalimia na mimi nakusalimia. Unaelewa? Kwa sababu saa zingine msanii mkubwa anaweza kuja nianze kujipeleka nyuma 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 hivi na hivi. Mimi si kwake hivyo. Uko nasikie Koffi ananunua mango zaidi ya hiyo hela nyingi sana. Uko nasikia? Kwa hiyo wakati Nyoshi waliona andike ile 7,000 wanaona kama Nyoshi hana uwezo hata kununua, mimi nawacheka sana. Uko nasikia eh?
Hivi mimi nataka kujua wewe ulinunua bei gani lile koti la Louis V?
Ile siwezi kusema kama mimi nimenunua. Unaona hiyo vitu vimetoka nchi nyingi eh? Ile imetoka Amerika. Wanatengeneza hiyo kwa license. Kaka yangu mwenyewe alikuwa anaitwa Lusangi Fataki Chika Chika. Hata sikutakutana na Koffi vita mwambie namjua Lusangi Fataki Chika Chika. Namjua ule ni promoter yangu kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka sijui 86. Uko nasikie, tamwambia sasa ule jo kaka yangu, baba moja, mama moja, mwenye alikuwa nakaa kwake Ulaya. Alikuwa na recording Africa Record Center Music. Producer yake na Koffi Olomide, alitoa nyimbo nyingi za Koffi Olomide. Africa Record Center ndio ilikuwa studio. Safari Music ilikuwa bar. Tamweleza tu Koffi vile vile atajua kasa, ah, we mtu kake na Chika Chika. Utaona tanyangalia pia tanisalimia. Ya Nyoshi sio original. Sasa hapa nani anavaka original? Hii magari tunatembelea ni original hiyo. Na ulizo kweli hizi magari tunatembelea tunazinunua Japan ni original. Original ziko jo Europa. Amerika, Mercedes iko jo Europa. Uko ma 50 Cent ziko Europa. Lakini wengi tunatembelea jo makopi zinatoka Japan. Wengi tunatembelea pa vitu vya Japan hapa ni kopi.
Yes, bana majirani ni AJJ. I hope uko poa hapo ulipo. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Sasa leo majirani tumepata nafasi ya kukutana na msanii nguli, mimi napenda kumuita hivyo, muziki wa dance, kwa sababu wengine tumekuwa tukiona kazi zake ni muda mrefu sana na tumekuwa tukisikia kazi, I mean, story nyingi kuhusiana na yeye na muziki wake na maisha yake, na of course kuna story ambayo kila mtu lazima amuulize, kwa nini unajichubua? E bwana, usi mwingine ni Nyoshi ElSadat, legend wa muziki wa dansi kwa hapa Tanzania nadhani na hata nje ya Tanzania. Na furaha kubwa sana kukutana nawe kiongozi wangu, heshima yako kwanza.
Safi, mambo mzima.
Mzima kabisa.
Yeah.
Hivi ni sawa nikisema shikamoo Nyoshi?
Yote unaweza kusema yote, shikamo, unaweza kusema salute, unaweza kusema nini. Kazo kusema shikamo ni kama heshima yako. Sawa sawa.
Kuna watu wanakataa shikamoo kama of course kama nyinyi wasanii wakubwa mnasemaga hatutaki shikamoo.
No, unaona saa zingine watu wasanii wakubwa, kuna mtu mwingine ukamwambia shikamoo, anaona sasa unaona muone kwa mzee. Si unaelewa, kumbe ni ile heshima, ni kaka jo heshima yako. Wakati watu walikuwa South Africa kwa wanashuka chini, aente, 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 wako na mshukia Chaka Zulu na wadogo na wakubwa kumuzidia miaka, aente, aente, jo kama shikamo marahaba. Sasa hata uelewake hivyo. Yeah.
Anyways, nina furaha kubwa of course, na huwa natamani kujua Nyoshi ElSadat anajitofautisha vipi na wasanii wengine wa dance wa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania.
No, siwezi kusema najitofautisha sana. Mimi kujitofautisha na watu ni gisi mimi nilivyo, mstaarabu, mzungu, napenda kuongea na kila mtu, najishusha, niko tu kila siku simple. Ndio naona wanamuziki wengi tuko tofauti, lakini mimi watu wanashangaka tofauti ya Nyoshi akunywe pombe, avute bangi, afanye nini. Huko naona mstaarabu, mpole, anapenda kuongea na kila mtu. Ndio tofauti nyingi ni kaka kwangu, labda na baadhi ya wasanii wengine. Nasema na baadhi labda na wasanii wengine.
Sasa kama Nyoshi haunywi pombe, starehe yako kubwa ni nini?
Starehe yangu kubwa tu ni muziki na kuangalia mpira kwenye TV, kuangalia kila kitu. Ndio starehe yangu hiyo tu. Ndio starehe yangu ni kazi yangu mimi. Yeah.
Kuna mtu aliniambia kuwa wasanii wengi wa kutoka Kongo au ambao wanafanya muziki wa dansi ni heri wakakosa hela mfukoni, lakini wavae vizuri, wapendeze, ngozi nawili, nywele na kitu kama hicho.
Hapana, no. Sio sema seme ni akose hela kukula. Ile ni kaka ni watu kwa sababu naona wanamuziki wa Kongo wanapenda kuvaa sana. Ndio wengine tu wanasema hawa ni bora akose nyumba mradi tu avae nguo. Hapana, ikwake vile. Manake ile iko ukiamua unavaa, usipoamua, kwa sababu kusema kama Wakongo wote tu wanapenda kuvaa. Kuna wengine weko na hela zao, wengine na manguo lakini hawapendi kuvaa. Ndio vile iko ya.
Ila kwa Nyoshi anatumia pesa nyingi sana kwenye mavazi.
Siwezi kusema natumia pesa, naweza nitumie pesa nyingi wala nisitumie pesa nyingi juu ya mavazi. Inafatana na jinsi naona nguo iko. So mimi ni mtu siangalia yake aseme nguo iko bei gani. Mimi hata kama niko na gari na paki naona nguo na rizika naona namuita mtu njoo. Hii bei gani? Anakuambia oh 10,000, na niko na 5,000 nampatia. Oh 5,000 niko na 3,000 nampatia. Ndio sasa kama na mtu bwana anapenda kuvaa, angalia bei ya nguo. Unaangalia yote kuanzia mwanzo, kuanzia 1,000 mpaka mwisho huko.
Unataka kuniambia na wewe Nyoshi huo unapunguzaga bei, mtu akikwambia hii t-shirt 10,000 wewe unashuka hadi 5,000?
Napunguza bei, kwa nini sipunguze? Na mimi ni binadamu kama wengine, napunguza. Sio kusema kwa sababu ni Nyoshi El Sadat nisipunguzane na we, kwa sababu hela ndio inaweza kuwepo, lakini pia na sisi tuna shida na hela. Hawezi kuniambia tu sio nauza 10,000 na mimi nikwambie ile 10,000 naambia nipunguzie. Ndio hivyo ipo.
Nataka kuniambie nguo ambayo ulinunua kwa pesa nyingi sana ilikuwa ni pesa kiasi gani?
Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi tu, bei nyingi. Mimi nguo zangu zinekaka bei sana, zinekaka bei nyingi.
Kwa haraka haraka ni pesa.
Lakini unaweza kuongea nyingi tu bei, inaisha kununua nguo ya mazedi ya madola 1,000, uko nasikia madali ya 500, dola 500, mazedi sengine hata ya mamilioni 2 ya mamilioni 1, uko nasikia unaweza kununua. Uko nasikia mimi naongeaka kitu kweli, sifichake. Mtu kamongelea milioni 1, milioni 2 anaona kama ni nyingi, mtu hawezi kununua nguo ya milioni 2 ama ya milioni 1. Mwingine anavyofikiria hivyo. Mimi ni mtu naongea kwa kweli, mimi mtandao nifanyake mimi nidanganye. Mimi naongea kabisa wazi kama mimi nimenunua hivi, nimenunua hivi, nimenunua hivi. Yeah.
Okay, hapo kwenye tubaki hapo kwenye mavazi. Kuna picha yako imeunganishwa kwenye mtandao wa kwenye Instagram, inatembea sana ikiwa imewekwa picha yako na Koffi Olomide na wote wakiwa wamevalia vazi moja, lile koti lile la Louis V. Natamani kujua thamani ya lile koti ni pesa kiasi gani ulinunua?
Thamani lake si waliliandika pale.
Pesa kiasi gani ile?
Waliandika kama dola 7,000, sio kama 80 na ngapi. 800 na ngapi, sijui kama 800 na ngapi. Huko nilejua thamani yake gisi mliona kwenye mtandao.
Na watu ulinunua kwa bei ile?
Lakini watu wanataka kusema kwa kuwa wanamuona, unaona kwanza Koffi ni mwanamuziki mkubwa. Unaweza kutana teo dola hiyo wanasema dola 7,800 na ngapi ile wameandika tu. Ile dola 7,800 kwa Koffi ni kama gisi ni hela kununua soda. Ukono ile dola 7,000 tu kwa Koffi ni kama hela tu ya kununua soda ama ya kununua saa zingine kitu fulani. Unaweza kuta Koffi alinunua hata dola 30,000 ama dola 25,000. Uko nasikia sasa, kwa kuwa watu waliona Koffi anavaa hiyo nguo wanaona kama Nyoshi pia hawezi kuvaa, wanamdharau Nyoshi. Uko unaona, John, unaona mimi nataka kuondoa sasa hiyo watu kuwa na hiyo tunasema kuwa na complex, tunasema ka complex ile kuona saa zingine kama Mayweather anavaa kitu fulani Nyoshi hawezi kuvaa. Inabidi waniringie Nyoshi El Sadat, naleta heshima ya muziki hapa Tanzania. Mko nasema mimi ni legend, naleta heshima ya wanamuziki mwanajua kuvaa hapa Tanzania. Uko nasikia, naleta heshima. Kulikuwa na muziki wengine hawakuwa wanapenda kuvaa, lakini walikuja kupitia kuvaa kwa sababu ya wazee wa Ngwasuma. Unaelewa hiyo kitu, kwani inabidi kuwalete heshima. Kwa hiyo wasione kwa sababu msanii mkubwa amevaa hiyo na mimi Nyoshi siwezi kuvaa. Na mimi ni msanii mkubwa. Uko unaongelea msanii mkubwa kwa sababu unasema mtu ametokea nje. Na kule wenye wanakalaka pia nje, wenyewe kwa saini huko Uingereza wanajua pia Nyoshi ni msanii mkubwa, kazungumzia Nyoshi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hao wasione kusema kwa sababu wasanii wakubwa wanavaa saa ingine weko na majina, wanaona wako kwenye mitandao kila siku, wanaona weko na majumba jo, wanasema Nyoshi hawezi kuwa na uwezo wa kununua hiyo kitu. Hapana, ile inaweza kueleza tu wale watu wako wanaongelea, waache hivyo, waache kushobokea vitu kama hivyo. Nyoshi na uwezo, kwa sababu wakati niko na uwezo wa kununua gari, uko nasikia na uwezo, niko najenga nyumba yenyewe na zaidi ya thamani ya milioni 100 na kitu, paka niko naende jamalizika, niko najenga, niko na expend kila siku hela kwa ile nyumba. Sasa mimi nitashinda kununua hiyo nguo sehemu ya dola 7,000. Uko na kani ya kitu siwezi kushinda kununua. Na wala kwanza sini kumkompa Koffi, wanatafuta kwenye mitandao, wanataka kusema seme Koffi ile ni 7,000. Kwanza leo wanamshusha Koffi Olomide, Koffi Olomide hawezi kuvaa nguo ya 7,000. Ya 7,000 Koffi inaweza kuwa saa nyingine ni socks, Ama t-shirt ana body tight. Koffi anavaa manguo ya zaidi ya ma 50,000, ma 60,000, ma 70,000. Mtu ananunua gari ya 300,000, ya 400,000 saa zingine. Ndio anaenda kuweka sema 7,000 pale. Kwa njele kwa Koffi ni kidogo, asema hata mimi.
Hapo unazungumzia dola 7,000, yani Koffi hawezi kuvaa nguo ya dola 7,000, ni zaidi.
Hawezi kuvaa nguo 7,000 Koffi, nguo tuseme ya bei chini ya 7,000 kwa Koffi ni kama ni mabody tight, ile mabukta manini manini. Koffi ananunua manguo zaidi ya hiyo hela nyingi sana. Uko nasikia? Kwa hiyo wakati Nyoshi waliona andika ile 7,000 wanaona kama Nyoshi hana uwezo hata kununua, mimi nawacheka sana. Uko nasikia?
Hivi mimi nataka kujua wewe ulinunua bei gani lile koti la Louis V?
Ile siwezi kusema kama mimi nimenunua. Unaona hiyo vitu vimetoka nchi nyingi. Ile imetoka Amerika. Wanatengeneza hiyo kwa license. Uko nasikia ya Wafaransa. Wafaransa wanatengeneza hiyo, Italiano wanatengeneza ile, Waamerika wanatengeneza hiyo, wanani wa China wanatengeneza hiyo. Kwa hiyo hii ya kwangu imetoka Amerika, jo nimenunuliwa na kijana yangu tu mdogo yangu iko Amerika, anaitwa Njadile Padre. Kwa hiyo kataka kufungua WhatsApp yake uko nasikia ama Facebook, tafuta tu Njadile Padre, uangalie mapicha yake, uone jinsi gani ule kijana iko navaa, uone naye ana hiyo nguo. Jona mimi nikamwambia, bwana, mimi nataka ile nguo. Tena ile nguo sikuivaa leo, ile picha kwanza ni picha ile shapita maana nguo nikizani Wizkid tulipigaka naye Wasafi TV, Wasafi Festival mwaka jana. Baada ya Wizkid kumuona mimi navaa na Fally, jo kabidi na mimi nipige simu kule kwa mdogo wangu nikaongea naye na kaninunulia na kanitumia. Wakati alinitumia hiyo sikuwa naivaa. Nikakaa kini nalivaa miezi 3 iliyopita. Nalivaa hapa Mawela, nalikuwa na show hapa Mawela. Mara pili nikavaa siku alikuwa anamtambulisha Baba Levo Wasafi pale Break Point makaburi ya pembeni wa Kanumba pale. Njo nalivaka hiyo nguo mara mbili tu. Kwa hiyo ikakaa tu. Sasa hizo ni mapicha walionaona tu Nyoshi wakati nalivaa nalipigwa pigwa tu akanipiga juu akatafuta hizo mapicha pia kwenye mitandao wakanani wanasema sema ile ni carpet. Meka mwambie ile mnaone nangaa vile ni picha ya nini aigini, njoni kwangu muone ile nguo. Njoo mtuona kabisa kweli. Wengine walikuja pale wakaipiga picha wakaangalia kasema kweli picha ilitoka na ingarisha kabisa hapa tunaona kabisa ni vile vile unaona. Yeah.
Bana, huyo ni Nyoshi ElSadat, nadhani unasikia hiki ambacho anakiongea.
Kwa hiyo naweza tu kusema watu wasio hii kuvaa ni kitu ya kawaida. Tuondoe complexe. Kitu kenye Wizkid ama Mayweather anavaa wajue kama Diamond ana uwezo wa kuvaa hiyo. Ali Kiba ana uwezo wa kuvaa hiyo. Harmonize ana uwezo wa kuvaa hiyo. Labda wengine wanaweza wa kuvaa hiyo. Nyoshi ElSadat ana uwezo wa kuvaa hiyo. Kwa hiyo wasione kwa sababu Mayweather amevaa hiyo nguo na sisi huku Afrika kama kina Nyoshi ElSadat hatuna uwezo wa kuvaa hicho. Yeye anavaa sena alinunua saa zingine ni dola 1,000 Mayweather. Lakini watu wataipatia kabisa kama iko na value moja ya kusema ya juu sana. Lakini mimi nikavaa hiyo hiyo ya 1,000 watu wananyosha ElSadat ana uwezo wa kununua hiyo. Kwa nini? Hiyo tuache kunani hiyo vitu. Ifo bujue kama sisi ni wanamuziki wakubwa na mimi ni mwanamuziki mkubwa. Ya inabidi kunipatia heshima. Msizarau kitu mimi navaa kwa sababu Mayweather amevaa, Koffi amevaa, Fally amevaa, nini ndio anasema Nyoshi hawezi kuvaa hiyo. Ya Nyoshi sio original. Sasa hapa nani anavaa original? Hii magari tunatembelea ni original hiyo. Na ulizo kweli hizi magari tunatembelea tunazinunua Japan ni original. Original ziko jo Europa. Amerika, Mercedes iko jo Europa, uko ma 50 Cent ziko Europa. Lakini wengi tunatembelea jo makopi zinatoka Japan. Sino ni nani tuseme pia kama hapa tunatembelea makopi, lakini sinigar unatembelea hata kama ni kopi unatembelea hata miaka miwili miaka mitatu, watu wanakupatia heshima. Ukanunua ile 50 Cent Japan, ukanunua Benz Japan kule, unapata heshima kubwa. Sema jamaa amenunua Benz, kumbe sio ya Ujerumani, ni ya Japan. Ukoona najua vile kama mimi nikamata na veyo Louis Vuitton kwa sababu Wizkid amevaa, ndio mpatia heshima. Nyoshi amevaa, mpatie heshima. Ile ni aibu, mnajitukanisha nyinyi wenyewe, mnajidharaulisha nyinyi wenyewe. Maka mnaona kama nchi yetu ya Tanzania haina maana, haina watu wenye wanaweza kuvaa manguo kama hiyo, kutembelea magari ya ma 50 cent za Kiamerika kama hiyo. Ukoona, najua nimetoa tu mfano. Wengi tunatembelea hapa vitu vya Japan hapa ni kopi.
Uko nani? Lakini mnapata heshima, mtu ako unatembelea Benz, unatembelea 50 Cent, tunaangalia tunasema hii kabisa imetoka Amerika, imetoka Ujerumani, kumbe imetoka wapi? Japan. Ni nini? Kopi. Lakini unaheshimika kwa sababu mmetembelea. Kwa hiyo hata na mimi kama nimevaa kopi jinsi mnavyosema nyinyi, muiheshimu, kwa sababu na mwanamuziki pia Nyoshi Elsadat amevaa kama hiyo kitu wenye Mayweather aneshavaa, Koffi aneshavaa, Fally aneshavaa, Fabregas aneshavaa, sijui Wizkid ameshavaa, watu wengi wamevaa. Mimi nakutajia wale wenye tu nyinyi mnawafahamu, lakini wengi wamevaa hiyo nguo. Nalivaa ya Papa Wemba, watu walikuwa wanabishabisha, ile Papa Wemba alikufa nao. Nikakuja na suti yake, maana ile ilikuwa jacket ya Papa Wemba, ilikuwa kama jacket hivi. Njoo aliona seme labda hiyo nani. Nimekuja sasa na suti yake. Wakashangaa. Maka senye mulifikiri ile ilitoka tu ni ile nini jacket yenye Papa Wemba alivaa. Imetoka paka masuti. Zimetoka. Najua mimi nalivana niko ile ya Papa Wemba, niko na ile black and white na red black, niko na ile ya Papa Wemba.
Bana, huyo ni Nyoshi ElSadat, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea kuhusiana na lile vazi ambalo limekuwa likitrend by the way kwenye mtandao wa Instagram. Anyways, nataka tuongelee ujio wa Koffi Olomide Tanzania. Tumeona vile ambavyo Diamond amempokea uwanja wa Taifa na vitu kama hivyo, na tumeona vile vile wamefanya kazi. Nataka kujua Nyoshi ElSadat ametumia nafasi ile ya ujio wa Koffi Olomide kumtafuta labda na kufanya kazi naye.
Ndio maana mimi nasema ukanipenda na mimi nakupenda, ukanichukia ukanichukia, ukanisalimia na mimi nakusalimia. Unaelewa? Mimi sikala kole mutu. Unaona, ndio mimi nasema kwa watu wengine wajua kama sio kina Nyoshi tuko kina nani. Kwa sababu saa zingine msanii mkubwa anaweza kuja nianze kujipeleka nyuma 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 hivi na hivi. Mimi si kwake hivyo. Uko nasikia? Lakini mimi nafurahi sana kwa sababu Diamond amemchukua Koffi, amemuleta hapa, amemwikalisha, tuseme amemurizisha kwa kila kitu. Hata Koffi Olomide akarudi Kongo afurahi kweli kwamba nimefika Tanzania, Diamond kaniweka vizuri, anipokea vizuri, wamefanya nyimbo yao nzuri, wamefanya video nzuri. Paka jana nikafata tena Koffi nafata anatengeneza nyimbo engine, sasa ile ya kwake amefanya video nini na nini, ile yote ni Diamond jo amemfanyia vile, ameonyesha kama kweli kwamba we ni legend, legend tuseme hivyo, we ni legend, inabidi tukupokee vizuri. Sisi tunasikia faraja sana kama mwana Diamond ni mtoto mdogo, ana miaka tu 10 kwenye game, lakini anafanya mambo makubwa, anashirikiana na wanamuziki wakubwa, kuchukua kina legend kama kufanya recording na Papa Wemba, kina Koffi Olomide, si mchezo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ya kumpongeza. Lakini utakutana wengine wanaweza kuponda gisi walikuwepo kwa kumchukua Koffi, utaona wengine watamponda Diamond, labda gisi watu walikosa hii muziki yetu haina heshima. Uko nele, kumbe yeye amefanya vizuri, ameleta msanii mkubwa, amefanya nyimbo imevutia. Tunaanza kutembea paka mitaani, watu wanaanza kuimba imba, nafanya vizuri. Akutakutana watu wengine wataanza kusema kwa nini amefanya na Koffi. Ilibidi amulete mtu mwingine. Sikia tuko tunayafanya hapa Tanzania, lakini wenye damu ya muziki watela vitu venye sengine Diamond ko nafanya, vitu venye Nyoshi ko nafanya ni vitu muhimu sana katika nchi ya Tanzania. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema sikupata muda ya kumuona Koffi Olomide, lakini nikihitaji kumuona tamuona tu.
Okay.
Nikihitaji kwenda kumsalimia tahitaji, ikakuwa ngumu, tapitia kwa Diamond, tapitia kwa Romi, tapitia kwa nani, tamuone kawa ngumu, lakini najua kama iwezi kuwa ngumu kwa sababu mimi naheshimika hapa Tanzania. Nikienda kampuni ya Wasafi naheshimika tena sana. Wataniona, Koffi Olomide. Tunaingia kwenye gari, kama iko hotelini nenda nao, kama iko wapi, nina uwezo huo. Lakini mtu uko anafanya vitu vyake, umwacha awe free, afanye kitu kyake kiende vizuri. Hata next time akakuja tutaonana tu. Hata Mungu akapenda tutaonana. Mimi wasanii wengi wanakuja hapa sionanake nao. Unaweza kuniuliza hivyo. Toka niko hapa Tanzania wasanii ngapi wanaisha kuja? Wengine wanaenda kuonana nao, lakini Nyoshi sionanake nao. Nakaa. Nakaa tu, najua iko na muda wake, itakuwa tu siku tutaonanaka.
Hauoni kuwa unawanyima Radha mashabiki wako ambao labda walitamani wamuone Nyoshi anafanya kazi na Koffi Olomide au msanii mwingine ambaye anatoka nchi fulani na kuingia Tanzania?
Bana, kwani wakati nimefanya na Whozu sio msanii, nimefanya na Mwana FA sio msanii, nimetengeneza nyimbo na General Defao sio msanii. Uko nasikia? Hapana, si wanyime raha. Ikatokea ka siku labda nyewe mnafikiria saa ingine Nyoshi alinyima watu raha kwa sababu sikufanya na Koffi, labda itatokea kwa mtu mwingine mwenye mkutegemea na kufanya naye. Uko nasikia? Njoo hivyo. Yeah.
Okay, umemwongelea Whozu na Mwana FA, ni kazi ambazo walikushirikisha na of course zilikuwa nzuri na zilifika sehemu mbali zaidi. Natamani kujua Nyoshi ameshapanga kumshirikisha msanii yote wa Bongo Flava kwenye ngoma ambayo inafuata labda.
No, unaona mimi natengeneza album inaitwa High Class. Nisha kutengeneza nyimbo mbili ziko pale kwa T-Touch. Kuna moja nimeimba na Fatuma Slay, mnamfahamu, na mwanamuziki wa Bongo Flava. Kuna hii nyingine niko naimba na Maua Sama, na kuna nyingine zenziko zinafuata jo, niko naangalia msanii gani na gani na gani na gani. Maana mimi nikalaka na confirm kitu wakati naona kiko cha uhakika. Ukono naye nahitaji kuimba na Diamond, nahitaji kuimba na Harmonize, na nahitaji kuimba na Nandy. Maua Sama tayari tunashakubaliana naye kwa Sone Shemba pia kwenye nyimbo yake nyingine tena nzuri zaidi nalimba na Maua Sama haijatoka. Uko nasikia, tuseme nahitaji kuimba na wasanii wengi kina Christian Bella, nahitaji pia kuimba, niko nahitaji pia kuimba nyimbo na Vie Bichuka tena nzuri sana hiyo, na Vie Bichuka ndio niko na mipango ya kufanya, maana niko nataka hiyo album yangu ya High Class iwe kabisa high class.
Hii ya Classic ambayo naizungumzia inamaanisha itakuwa imebeba wasanii wa Bongo Flava humu ndani na
Mchanganyiko, mchanganyiko, mchanganyiko. Itabeba mchanganyiko kabisa ya.
bana, mimi ni mmoja wa watu ambao naisubiria hiyo album na hisi itakuwa ina vitu vikubwa sana. Tukibaki hapa kwenye muziki wa Bongo Flava, niliona kwa kipindi fulani, of course miezi kadhaa nyuma au hata sasa hivi naweza nikasema muziki wa dance umekuwa haufanyi vizuri ukilinganisha na zamani. Zamani muziki wa dance ulikuwa juu sana ukilinganisha na muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi muziki wa dance ile, honestly speaking, muziki umeshuka wa dance. Natamani kujua ni kitu gani ambacho kinafanya muziki wa dance unashuka.
No, muziki wa dance haushuke. So unaona mfano kama hivi unakuja kunikamata hivi, unakia kunishika hivi nini nini ya nini mitandao ya jamii nikizani kama sijakosea. Unanikamata mimi mwenyewe kamalizika, unajaza vitu ya watu wengine kama gisi wewe utanionyesha mara moja mara pili, kesho hawezi kuja kunitafuta, munaangalia saa ingine mastori munaandika, tuseme saa ingine Nyoshi amedondoka, Nyoshi na Queen Suzy kumbe ni wapenzi. Hamwezi kufanya hiyo kitu mfano na kupatia. Uko naelewa? Lakini hao wengine mko mnafanya vitu vidogo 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 vidogo, na ndio maana uko unapandisha. Lakini na kwa sisi wasanii ya filamu pia kuandika ile vitu, hata mnakuja tunamwona Nyoshi na watoto zake. Uko nasikia tumemwona Nyoshi amesafiri na watoto zake. Tunamwona Nyoshi iko beach la mko naandika na mimi kila siku, mtu anatoka muziki wa dance huko juu. Muziki wa dance alikuwa anasema ulilala, lakini wakati Nyoshi ElSadat alikuja na Bogos Muzika, dude liamuka. Na paka leo dude nende na amuka, kwa sababu anasema no, Nyoshi amekuja amebadilika, amekuja na damu changa. Kwa hiyo mimi naweza kusema muziki wa dance uko pale pale, kuna vitu tu fulani nyinyi sasa media mvirekebishe ili iende kwenye ile level yake ipo. Lakini kwangu mimi naona kama muziki wa dance uko pale pale, ni ile tu kidogo sasa ndio watu wa media kuipatia ile nguvu yenu mlikuwa mnaipatia zamani. Kama gizi mnapatia pia Bongo Flava nguvu, najua mpatie nani nguvu. Ukataka kujua muziki wa dance kama upo, mulinipatia nguvu wakati nafanya uzinduzi ya nani ya Bogos Muzika pale Escape One. Kulikuwa hata nafasi ya gari kupita. Nyimbo tu moja na aliamusha dude yoyo, kwa sababu TV nyingi zilinipatia nani? Zilinipatia kabisa nani munataka nini? Zilinipatia promo. TBC, ETV, nini, ITV, Clouds FM, Wasafi, nini, nyinyi wenyewe mitandao yenu hapa, Kari, nini, yote mulinipatia ile nguvu sana. Wakati ile nguvu vilikusanya hivyo, ndio nikafanya ile uzinduzi wangu, nikafanya kufuru pale, ukumbi ulifurika sana paka nje pale, nani hakukuwa na parking, paka barabarani ilikuwa foleni. Kwa nini mulinipe? Mulikuwa mulipiga wiki, muko unepiga kila siku amushadude muna nani. Sasa mkendeleza tu vile vile kama kisi mnafanya pia vijana Bongo Flava.
Mtona muziki iko tu pale pale. Na ndio maana ilikuwa tu mfano hata na mimi nalitoa. Si unaona kama muziki wa dance uko juu kwa sababu mmepatiana airtime yake. Wakati Nyoshi ametoka mmesupport sana, mnaona kama muziki uko juu gisu watu wamejaa. Ndio vile ipo. Tuseme muziki wa dance unapendwa na uko juu. Ni nyinyi wenyewe tu kuipatia nini fulani hivi tuone tarudi kwenye level. Unaona Diamond Joel. Kwa nini anapiga rumba? Anapenda sana. Alipiga na Fally ni rumba. Alipiga na Koffi leo hapa ni rumba hiyo. Muneta muziki wa dance lakini ni rumba. Alipiga na nini na huyu Innoss'B, ile ni afro rumba. Uko nasikia yanaitwa Afro Congo lakini afro rumba. Kwa nini rumba inapendwa? Ndio mnaona tena Diamond anapenda kufanya rumba kwa sababu iko kwenye damu yake. Yeah.
Rumba unamzungumzia sana Diamond. Kuna plani zozote za kufanya naye kazi?
No, sina plan yoyote ama hatujazungumuza seme kufanya plan. Mimi namzungumzia ka Diamond, namzungumzia wakati mwingine Mwana FA, wanani kwa soni watu wenyewe wananisamini sana. Unaelewa, wananisamini sana. Unaweza kukaa Diamond anakamata nani yake, status yake, aliniweka Nyoshi kuna sema Elsadat baba lao. Unaona inabidi kusamini mtu anakusamini. Uko unaelewa? Ndio maana alisema unanisalimia na kusalimia, unanichukia na kuchukia. Akinipenda naye kupenda, asiyekupenda achana naye. Kama nazungumzia sana Mwana FA, nazungumzia sana AY, namzungumzia sana Diamond, wale wasanii wengine wengine wote ni kwa sababu wananisamini na mimi nawasamini. Sio kwa sababu wengine wanisamini, lakini wale kabisa niko nao karibu karibu sana. Uko nasikia? Kama EFM wale unani EFM wananisamini sana. Kwa nini? Muda wote tunamtaka Nyoshi. Diamond ananisamini sana, nikatoka hata pati fulani mumtafute Nyoshi aende akapige muziki kwa hiyo pati. Najua unaona niko namuongelea sana kwa sababu ananisamini. Kusamini mtu sio paka kupatia lama, sio kwa sababu akuzungumuzie Nyoshi kwenye TV nini. Unaangalia ile vitendo. Namuongelea nani Mwana FA, sio kusema kwa sababu tulifanya collab toka zamani. Ninyi hamjue, yuko ananipatia mimi mikataba ya makampuni ya masimu. Masimu nakamata mikataba, kwa sasa mikataba pale ni kampuni tatu ya simu, Mwana FA na AY. Amjui. Uko na hoteli mlio tunafanya collab, alikuwa kanaongelea miaka ile miaka 2010.
Ina maana collab ilikuwa ni muda mrefu sana, miaka 10 nyuma.
Miaka 10 nyuma alikuwa anaongelea Nyoshi, mtakufurahishaka sana. Hii ni kidoma kana nipatia tunaongelea ka tutatengeneza nyimbo, tutatengeneza nyimbo hivi na hivi. Njoo hiyo ametengeneza na mimi.
Anyways, najua kuna vijana wengi ambao umewa-inspire kwa kazi yako ya muziki na naamini kuna vijana sasa hivi wanatamani kufika hapo ambapo wewe umefika. Huyu kijana najua anajiuliza nafikaje pale ambapo Nyoshi alifika. Ni njia gani Nyoshi alipita ili na kijana ambaye anakuja aslide kwenye njia ambayo alipita.
Unaona hii kazi yetu ya muziki siwezi kuongea sana. Ukataka kufika hapa kwenye sisi tufipe na bado hatujafika, tunaendelea tu. Ni banasema unaona wanasema, unaona ile discipline tunaongelea ka inajumuisha kila kitu. Inajumuisha kila kitu ile discipline. Maana ukataka maendeleo katika maishani mwako, kitu kinaongelewa pale ni discipline, jue nasimamia ile yote. Discipline ikisha kaa hivi, sasa inaibeba hiyo yote pale. Nikishabeba hiyo yote pale ukaiheshimu, naona mambo yako yananyoka. Lakini kama una discipline, anakuikalia hivi, uona kama tu unaidondosha, inaenda hivi na njoko unaona mtu yuko nenda tu na yumba yumba. Unaona mfano mimi wakati sijafanya bogoso watu walikuwa wanasema Nyoshi atafika wapi? Atenda wapi? Kumbe mimi nina discipline yangu. Mfano nimekuja hapa kwenye studio. Sawa? Si kwanza hii nyimbo kuitengeneza hapa. Lakini baada ya kuona mambo mengine hajaenda vizuri, ikabidi nikakuja hapa. Kijana alinifuata hapa, yeye alikuja tutengeneze nyimbo. Amekuja hapa, tunaingia hapa kwenye studio. Yeye anaona discipline gani niko naifanya kwenye studio. Yeye anaona discipline gani niko naongea na wale walio mtume ili tufanyikishe kitu nalisema. Nyoshi ni mwanamuziki mkubwa.
Watu wenyewe mnatuma niimbe nao wanaimba na mwanamuziki mkubwa. Sasa mkatake kitu tukifanya hivi, mimi masharti yangu iko hivi, masharti yangu iko hivi. Unaona, nawapatie ile discipline. Na jo wanaenda nayo vile vile. Na kitu kikakuja kutoka hapa kitakuwa vizuri. Haijamalizika bado, unaelewa? Na jo nasema jo discipline natokea kwanza sehemu wewe ulitokea. Mimi nimetoka kwenye familia ya discipline. Familia wenye pesa nyingi, mali nyingi, bilionea, sio milionea, bilionea. Unaelewa? Sasa hata kama babetu alikuwa milionea, sijui bilionea, alikuwa anasema hiyo ni mali yangu, sio ya kwenu. Nyinyi musome mutafute ya kwenu. Na muradi tulikuwa na hiyo mali, lakini tulikuwa kila siku tunajishusha hivi chini. Wanatuita watoto wa geti kali, baba wana pesa na mahoteli mani, lakini sisi tuko tu hivi. Akiwa tuna njiani aturinge nini?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.